Yanga, mambo vipi?
Salama tu.
Ya, mnaelekea Namungo, mnaenda kutana na Namungo. Mechi tatu mfululizo mmepoteza. Hii mechi mnaingia vipi?
Wala tuingiaje? Tuingie kwa miguu au tuingie kwa mikono?
Inaonekana mashabiki kwa wingi sana mnatoka Dar es Salaam kwenda kusupport timu yenu.
Of course, kwanza ukizungumzia Yanga unaizungumzia timu kubwa barani Afrika, unaizungumzia Dar es Salaam Yanga Africa, timu ya wananchi, timu kongwe, timu yenye vigezo vyote.
Yeah.
Sisi kupoteza mechi tatu ni mojawapo ya mchezo, lakini kwa hatua hii Namungo tunafuata kwa unavyoona hamasa ya watu wengi, watu wamehamasika, watu wametoka sehemu tofauti tofauti, wameenda kushangilia au wanaenda kuisupport timu yao Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa, timu kongwe. Yote kwa yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko wote kwa pamoja na wote tunaenda kusupport timu yetu, lakini you make sure kwamba kwetu ushindi ni muhimu. Kupoteza game tatu zile, game mbili za ndani ya NBC na game moja ya kimataifa, yote kwa yote ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tumekubaliana na hali. Katika mpira kuna matukio matatu: kushinda, kufungwa, madraw. Tumepoteza mechi tatu, sio kama tumepoteza kiujumla ligi nzima, hapana, isipokuwa ni game, na kama ni game tumepoteza, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda Namungo inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuchukua pointi tatu na magoli. Sisi kasema magoli mangapi? Tukipata magoli matatu, magoli mawili, naam.
Dadi Yanga, mimi niwatakie safari njema na ushindi mwema.